Mwaka 2020 Ulaya inafunga miji. China inajenga hospitali kwa siku 3. Watu wanapoteza maisha kwa kasi. Ulimwengu mzima unaishi kwa hofu ya pumzi. Katika mataifa mengi, viongozi walikimbilia lockdowns, barakoa, chanjo, lakini nchini Tanzania, Rais Magufuli alichagua njia yake. Wakati kamera za kimataifa zikirusha tahadhari kila saa, Rais Magufuli alisimama mbele ya taifa, akanyoosha mkono wake juu na kusema,
Tumetishana sana, hasa hapa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayoua watu. Ukimwi unaua, kansa inaua, ajali barabarani wanakufa watu wengi tu, malaria inaua, Corona mpaka sasa hivi haijaua hata mtu mmoja hapa Tanzania, lakini tunatishana sana. Nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau Mungu, kwamba Mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu. Sisi Wakristo tunakumbuka tulimkiri Kristo kwa kubatizwa kwetu, tulimkiri Kristo kwa kipaimara, tukamkiri Kristo wengine kwa ndoa na wengine kwenye maagano mbalimbali kama masista na mapadri. Tuna imani kubwa kwamba tukimtegemea Mungu hakuna litakaloshindwa. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mbalimbali wakiwemo ndugu zetu Waislamu, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu. Imefikia mahali sasa watu wanaogopa hata kwenda makanisani, wakifikiria watapata korona. Watu imefikia mahali wanaogopa hata kwenda msikitini kumwomba Mola wao, wakifikiri watapata korona. Naweza nikafikiria kwa mawazo yangu madogo kwamba katika kipindi ambapo shetani ameutawala ulimwengu ni kipindi hiki. Tusimame imara. Mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu tutaweza kushinda hili balaa.
badala ya kuagiza kufungwa kwa makanisa, aliagiza maombi. Aliwaomba Watanzania wafunge, waombe, wasali, wasafishe mioyo yao. Madaktari waliendelea kutoa elimu, lakini serikali haikufunga mipaka, haikufunga makanisa, haikufunga masoko. Wengine waliona ni upumbavu, lakini Watanzania wengi waliona ni ujasiri wa kuamini kuwa Mungu ana nafasi katika siasa. Aliamuru maabara zipime sampuli mbalimbali. Akawasilisha matokeo ya papai, mbuzi na mafuta ya gari ambavyo vilionyesha kuwa vimeambukizwa virusi.
Tulichukua sampo za mbuzi, tukachukua sampo za kondoo, tukachukua sampo za papai, tukachukua sampo za oili ya gari na sampo za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sampo ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative. Tulipopeleka sampo ya fenesi ambalo tuiipa jina la Sara Samuel miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa unconclusive. Tulipopeleka sampo ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona.
Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kwale, imekuwa positive. Tumepeleka sungura, ikawa determinant. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili.
Mataifa ya nje yakaanza kumkosoa. Ripoti za vyombo vya habari vikubwa zikamuita kiongozi anayekana uwepo corona. Lakini Magufuli hakutetereka. Wakati dunia inatetemeka kwa vifo, Tanzania iliendelea na maisha. Shule zikafunguliwa, sherehe zikaendelea, uchumi ukabaki hai. Kwa baadhi ya Watanzania huu ulikuwa uamuzi wa shujaa, kwa wengine ilikuwa ni hatari. Lakini kwa Dr. Magufuli, uamuzi haukuja kwa hofu, ulikuja kwa imani. Na kwa kipindi fulani Tanzania ikawa ya pekee duniani. Wenye mashaka walinyamaza, wenye hofu walipata faraja, wenye imani walizidi kuamini tuna kiongozi tofauti.